Ushawahi kukutana na mwanafunzi chuo ukajiuliza huyu kafikaje huyu? Yaani au unamjua kabisa, yani huyu alikuwa ni kilaza, kama sio kilaza alikuwa yani ana mauzauza sana, lakini hatimaye yuko chuo. Ushakutana na rafiki yako hiyo? Wapo wangapi dada?
Ndio, wako wengi.
Umeitikia haraka sana, unanitisha.
Wako wengi.
Wako wengi.
Eh.
Unahisi ni nini yani kimemfanya mpaka amefika? Either alikuwa anatudanganya anasoma au ilikuwaje?
Mara nyingi kila mtu anakuwa yuko committed. Mtu anakuwa yuko committed kwamba anajua mwenyewe kitu anachokifanya, lakini ili ku backbite mtu mwingine kwamba I'm doing this behind kitu kingine, yani mimi nisionekane kwamba nafanya hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo kuwa nakula bata na wewe, yani nakuonyesha nakula bata, kumbe nikijichimbia mwenyewe hivi.
Kila kitu akikaa kwenye kona yake mwenyewe anajua anafanya kila vitu gani, anasoma mwenyewe.
Hatari sana. Wewe unamjuaje mtu ambaye huyu anatudanganya, huyu atakuwa anasoma huyu? Sema basi tu anatuigizia hapa.
Yaani unamjua kwa sababu kuna muda anapotea, kuna muda unamuona kabisa anasoma. Yaani mfano mzima na rafiki yangu hapa.
Oh, huyu hapa eh.
Huyo.
Of course, yuko
Wewe mhanga yupo hapo.
Yaani alikuwa hapendi kusoma kabisa.
hapa.
Muda wa darasani anaingia chini ya dawati. Asomi kabisa, lakini mwisho wa siku unamwona yupo serious.
Okay.
Anasoma kabisa. Na matokeo yake yani yanakushangaza.
Wewe una marafiki zako, okay. Na huyu naye pia ni kati ya marafiki zako ambao ulishangaa wamefikaje fikaje chuo.
Yaani ni rafiki yangu. Yeah.
Kweli. Mimi kati ya wanafunzi pia watu walishangaa sana nimefikaje chuo. Na nilipokuwa chuo wakawa wanasema huyu atoboi.
Kwa hii style atoboi.
Kwa hii staili atoboi. Mwanzoni pale nikawa nahudhuria madarasa yote, baadaye nikaanza sihudhurii bro.
Unakaa mbele kabisa.
Baadaye yani mwanzo nilikuwa nakaa mbele. Nilipoingia chuo nilipewa kabisa dawati langu nikaa nakaa mbele. Baadaye nikaona alinifai nikalisogeza kule nyuma.
Backbencher.
Baadaye nikaa na mimi ndo mwenye chabu sasa. Ukitaka kufaulu inabidi unione mimi. Baadaye kwa sababu huyu kaka huyu atoboi huyu. Kwa staili atoboi.
Kwa mwendo huu.
Kido.
Mimi nina marafiki lakini na mimi pia ni mmoja wapo kwa sababu tulikuwa tunaongozana watu wenye the same character.
Birds with the same feathers flock together.
Ndege wafananao wanaruka pamoja.
Okay, no, no problem.
Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilema.
Yani kwamba sisi okay, tuseme tuachane na masuala ya mpaka kufika hivi chuo. Chuo yenyewe. Yani mimi kuniona darasani. Nilikuwa paka dini ananiita ananiambia, "Wewe Kido wewe.
Na ukatoboa.
Ingia, ingia basi darasani."
Maisha haya.
Yaani mimi naonekana muda wa kuingia redio na kufanya assignment.
Usimwamini mtu.
Lakini normally darasani, lakini kwenye matokeo mimi lazima nipasue.
Sema Modo yeye ilikuwa ni kila siku anahudhuria darasani.
Si rahisi huyu.
Mimi nilikuwa nakaa mbele, yani from
Of course.
Mbele kaka, mbele mimi sijawahi kutoboa.
Yani Modo wewe ulikuwa, yani wewe mpaka umeingia chuo watu walisema yes kaingia.
Hata kwenye mtihani mbele sijawahi
Kila
no, yani
kutoboa.
ulivyoingia watu wakasema huyu anafaulu.
mimi sio kama nilikuwa napiga msuli kivile. Lakini mimi nilikuwa nazingatia muda darasani naingia. Na nilikuwa nakaa mbele kabisa. Mimi form 1.
Hivi kuna siku ulishaikosa darasa?
Chuo nishawahi kukosa. Ila O level sijawahi kukosa.
Ilikuwa sababu ya msingi sana, lakini ile sababu,
Lakini na washikaji zangu, no, wewe Chuga unajua mvua mvua muda kama huu. Mvua za asubuhi hizi.
yaani tunasema sababu ya msingi ile.
So za msingi actually. Mvua sio sababu ya msingi.
Ushawahi kusema leo siendi chuo? Wewe hapo
Yes, nimeshawahi.
Sababu ilikuwa ni nini? Tuambie tu, we don't have to yani wewe tuambie sababu gani ambao wenyewe unashangaa yani kwa nini nakufanya usiende?
Au sababu zinakuwaga ni nyingi.
Kuna muda hujisikii tu kutoka, hujisikii tu kusoma, hujisikii kuonana na mazingira ya chuo au ya yoyote ya
Au ndo
Kasi ya
kielimu.
kibaridi.
kubishana na walinzi.
Unajua kuna kile kimvua kikinyesha, baby ametuma message, wewe ulikuwa unajiandaa kwenda chuo.
Ruti inabadilika.
Unawaza, mimi sasa kwani nikikosa leo nakosa nini?
Kwani nimekosa vingapi?
Unaenda kwa baby hapo siku nzima unashinda huko. Tasa. Hapa
Mimi yani kila siku naweza nikaamka tu sijisikii kwenda chuo. Yaani nina usingizi.
Tuachane na sijisikii, tupe sababu
Sababu
Usingizi, yani
nyingine ambayo inaweza
zingine
usingizi sana sana wewe.
usingizi. Sana sana usingizi unaweza kufanya usiende chuo.
Yeah.
unajihisi kwamba unahitaji kupumzika kwa muda mrefu sasa hapo.
Yeah.
Mimi nilikuwa muuzaji mzuri sana chuo, ila kuna dada mmoja alikuwa ni mzuri darasani afu hamna kitu akilini.
Mimi naelewa.
Enter.
Sasa yule alikuwa ananiambia njoo kwangu tujisomee. Yule ndo alikuwa ananifanyaga nisiende chuo.
Kwa mlikuwa mnasoma
Tunasoma mwanzoni alafu baadaye hatusome.
Netflix.
Mko mnasoma ki?
Netflix ilikuwa hamna kipindi hicho.
Mko mnasoma?
Tulikuwa tunasoma.
Mwanzoni alikuwa anasoma.
Na
Mimi nilikuwa naenda kwa ajili ya kumfundisha.
wewe kumfundisha
Na alikuwa ananilipa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa napata ni zile hela.
Hela, alikuwa anakulipa pesa.
Kwa mtu anakulipa nini?
Ii.
Nilipa, nikawa namfundisha. Baadaye nikawa tena sidai zile hela.
Mafundisho.
Nikawa nakula chakula akipika.
Unaona aibu sasa.
Unakula.
Aibu.
Mzuri lakini akili alikuwa hamna.
Lakini ulikuwa unaona aibu sababu unakula.
Baadaye sasa nikaacha kula, nikawa nakula sasa.
Yaani unakula, alafu tena ulipo hela. Yaani unakula alafu tena ulipo hela ukaona ngoja nijitoe kwenye hela kabisa.
Kamaliza chuo pale nini akafaulu. Alivyofaulu si ndo basi tena.
Thanks to you.
Shughuli yangu ikawa imeisha na mimi hapa. Niliumia
Na
Maskini.
sema
GPA akakupita.
kaka majibu nao mimi.
Huwezi unampitaje mwalimu wako wewe bwana?
Ah, we.
Unampitaje mwalimu wako?
Haujawahi kutokea unamfundisha na kupita GPA?
Kaka majibu nao mimi.
Inatokea.
Anyway, sawa.
Unamfundisha na kupita GPA.